Tarehe 6 April, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Prudence Askofu. Prudence alizaliwa karne ya 8 nchini Hispania. Akiwa bado mtoto, alikwenda Ufaransa kupata elimu muhimu ya wakati ule. Baada ya kusoma chuo kikuu cha teolojia, akawa mtaalamu wa teolojia, akaandika vitabu vingi vya kufaa. Mwaka 830 alikaa katika ikulu ya mfalme wa Ufaransa, na huko alitunga utenzi mzuri sana kwa kutumia Zaburi. Alipewa daraja la upadre na baadaye akateuliwa kuwa askofu. Prudence alikuwa mmoja wa maaskofu maarufu sana katika kanisa la Ufaransa katika karne ya 9. Akiwa askofu, alizitembelea mara nyingi parokia na monasteri katika jimbo lake. Alihimiza na kusisitiza nidhamu katika kanisa. Mnamo mwaka 849, yeye pamoja na maaskofu wenzake 21 walikutana Paris, wakaandika barua ya kumkemea mtawala wa Britain, Ufaransa, aliyekuwa akilidhulumu kanisa katika jimbo lake. Wakati ule yalizuka mabishano kati ya wasomi wa teolojia juu ya kusudi la milele alilokuwa nalo Mungu kuhusu kila mwanadamu, yaani hatima ya mwanadamu. Katika mabishano hayo, umuhimu wa neema ya Mungu kwa wokovu wa wanadamu ulikuwa ukikataliwa na baadhi ya watu, wakidai kuwa mwanadamu peke yake bila neema ya Mungu anaweza kufikia wokovu. Mtakatifu Prudence alisimama imara na kuwapinga watu hawa, akisisitiza kuwa bila neema ya Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kupata wokovu. Aliandika vitabu vingi kupinga uzushi huu na kutetea imani Katoliki. Prudence alijulikana sana kwa upendo wake mkubwa kwa Mungu na watu, hasa wanyonge. Aliaga dunia tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 861. Tunajifunza ya kwamba neema ya Mungu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. E Mtakatifu Prudence Askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.